Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mariam Bakari, natokea chuo cha Ruku. Swali langu lipo katika utafiti wa uumbaji. Kwa nini nyota imeelezwa kama mwongozo kwa wanadamu? Quran 16 aya ya 16.
Kwa nini nyota inasema katika Qur'ani kwamba ni mwongozo? Na kweli Allah anasema wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, Suratul Nahl, na kupitia nyota watu huongoka. Ndugu zanguni, hii aya pia imeleta mashaka mengi sana katika jamii ya Waislamu. Watu wametumia ndivyo sivyo, kwa kuona kwamba nyota inaweza ikamfanya mtu awe tajiri, akiwa ni maskini ikasafishwa ikaenda kwenye utajiri. Hayo hayahusiani na Uislamu wala Uislamu hauyatambui. Uislamu umeainisha katika Qur'ani tukufu kazi za nyota ni tatu tu. Nyota unazoziona hizi ni tatu tu kazi yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza Suratul Mulki, anasema kwa kuizungumzia, walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih waja'alnaha rujuman lishayatin. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya, kwa hakika tumeupamba uwingu au mbingu ya dunia, bimasabih, kwa nyota, kwa taa zing'arazo ambazo ni nyota. Jambo la kwanza ni zinatul samaa, ni pambo la mbingu, ndio jambo la kwanza la nyota. Waja'alnaha rujuman lishayatin, pia tukajalia nyota hutoa moto kama vimondo dhidi ya mashetani. Unaona kama kuna vimondo kutoka inakuja, ile ni rujuman. Sasa kuna majini wabaya, wao hujaribu kwenda kutazama ili kupata baadhi ya vitaarifa taarifa, na hubahatika kupata vitaarifa vichache, si kwa ukamilifu wake, ili iwe fitna kwetu sisi wanadamu. Ndio maana akasema mtu jambo linaweza likatokea iwe fitna kwetu. Allah akaweka rujuman lishayatin, zile nyota hutoa moto wa kuwapiga wale majini ili wasiende kule mara kwa mara. Alikuwa anaweza kuwazuia, hizo ni kadari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa nini sasa wazuie wasiende au kwa nini wasishinde? Nimesema mwanzo iwe ni fitna kwa walimwengu. Maana ukisema hivyo unasema sasa kwa nini Mwenyezi Mungu ameumba shetani? Sasa angemfisha siku ile ile ambapo amenani. Alipoasi angemfisha tu asitupotoshe. Imewekwa kutujaribu. Kwa hiyo wanapata vitaarifa taarifa vidogo wanakuja navyo, wanachanganya na uongo wao humo humo ili kufitinisha kupitia waganga hao wasomaji nyota, washirikina na wengineo. Kwa hiyo kazi ya pili.